Alafu nisikilize kwa makini. Nikiwa naongea tambua kwamba unaongea na mtu ambaye ni mkubwa kwako. Sawa? Na kuheshimu kama ndugu yangu, naomba tuheshimiane. Na nakuchukulia kwamba kwa kuwa ni mtoto wa kiume kwenye familia, mimi na wewe, nitegemea utasimama na mimi kwenye hili.
Kwa hiyo inafikia hatua kulipiga.
Na bado.
Na isitoshe yule ni mtu mzima anajitambua, anajielewa. Pengine hata ameenda kwa mabwana zake huko au ameenda kula msele. Unajulia wapi?
Purchase your tracks today.
Wow.
Yeah. Mama Mwajei ni dadangu mimi.
Jamani, sana nashukuru sana kwa kufahamu dadangu. Hivi kumbe naongea kabisa na mamake Mwajei. Ndio. Nashukuru sana. Basi haina shida dadangu. Tutawasiliana mimi na wewe basi nitakuja kumuona mtoto.
Sawa, karibu.
Haina shida. Basi wasalimie, bye.
Ah, na bye.
Na poa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Naona nishaandaa kila kitu pale. Sawa, je, akute hamna mtu. Imeisha.
Mimi ni wae maana isi na bajeti zenyewe hamna. Ziko chache. Ikafika usiku.
Kwa hiyo sasa acha mimi nigeweze zangu hapo, maana huko nyumbani sije nikaacha songo mbingo linaendelea.
Mimi mwenyewe ni wai maana bajaji za shida sana huko. Nisije nikafika usiku.
Basi sawa.
Ila dada, hii ndio imekupata.
Ndio hapo, ila mimi hata nisijilaumu sana maana niliyataka mwenyewe. Laiti kama ningemsikilizaga mamangu alivyokuwa ananiambia, mwanangu soma, Mwajei soma. Nikaona mashimba mzuri. Niwahi kukimbilia kuolewa. Sasa hivi ndio hivyo naanza kuhenyeka huko kwa watu.
Bora hata wewe mume mwenyewe anakupenda. Je, ingekuwa nasikiliza maneno ya ndugu zake, ingekuwaje? Yaani bora tu upambanie huko huko. Ukimwambia mama yako atakwambia aiza urudi nyumbani, na ukirudi ni aibu kubwa sana.
We, naanzaje kumwambia? Yaani hata nikimwambia mama yangu, sidhani hata kama atanielewa kitu hata kimoja. Maana ni ataona tu na nimekimbilia mwenyewe, kwa hiyo nipambane na hali yangu. Bora tu ninyamaze.
Yaani ndo hapo sasa. Yaani wewe pambania, pambania. Hamna kitu kisichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho.
Basi sawa, acha mimi niwahi. Ukifika utaniambia.
Haya, ngoja mimi niende zangu mdogo mdogo. Nikifika tu nitakupigia simu.
Asalimie huko.
Haya dada.
Haya poa.
Haya basi. Nikifika nitakupigia.
Haya.
Kwenye mbili huanza na moja, mimi bado unajikunguja. Pata yangu ya Mungu nisaidie, saidie. Riziki yangu imepigwa na kufuri, na nyota yangu imepigwa na muhuri. Sina na bado nalaumu tena, tunaikumbuka shule. Oh, oh, oh. Sina kipande cha urithi hata ningeenda shule. Oh, hata mupenzi nilompenda naye kanikimbia, nahisi na mikosi. Ee Mungu nisaidie, naomba dua Torati, Biblia, riziki zifunguke, Mungu saidia. Kama dini nimebadili mpaka basi, mpaka basi, na imani yangu kipimo, shida bado haziendi likizo. Oh, oh, oh. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila so Muumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, nguo za kuwazima mpaka natia.
Hello?
Hello?
Alafu nisikilize kwa makini. Nikiwa naongea tambua kwamba unaongea na mtu ambaye ni mkubwa kwako. Sawa? Na kuheshimu kama ndugu yangu, naomba tuheshimiane. Na nakuchukulia kwamba kwa kuwa ni mtoto wa kiume kwenye familia, mimi na wewe, nitegemea utasimama na mimi kwenye hili.
Kwa hiyo nafikia hatua kulipiga.
Na bado na kuhitaji, tutapigana mbaya mno. Na bado nitakupiga sana. Sana. Na usipoangalia tutafika mbali kuliko unavyofikiria. Kwa sababu unashindwa kusimama kwenye wanaume wako, unakaa kusupport wale wanawake pale nyumbani. Unataka mimi nifanye nini? Na kuuliza wewe unataka mimi nifanye nini?
Ila ni bora ungetafuta mwanamke mwingine. Kwa maana wanawake wapo wengi wenye tabia nzuri huko mtaani, wazuri tu, na unaweza ukamchagua mwingine ukamleta tukampenda tukaishi kwa amani.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Alafu umeshanitoa kwenye mudi. Hata huko tulikuwa tunaelekea, ngoja nielekee mimi mwenyewe. Wewe rudi tu. Maana kwanza hauna hata maana utakachokuwa unakifuata huko. Umeniuzi sana.
Ila ndio ukweli, hata kama utachukia.
Habari?
Bila shaka naongea na Naomi.
Ndiyo, unaongea na Naomi.
Okay. Ulituma maombi kwenye website zetu?
Si kwa mwanasheria?
Yes.
Ndiyo.
Umechaguliwa.
Yaani mimi nimechaguliwa?
Yes, umechaguliwa.
Oh, Mungu asante.
Sasa cha kufanya
Ndiyo.
Ni kufika hapa ofisini kwetu kesho saa 4 asubuhi.
Wapi?
Ofisi iko hapa Clock Tower.
Ndiyo.
Floor namba 4, room namba 118.
Haina shida, basi kesho nitawahi.
Sawa, ujitahidi basi.
Haya, asante.
Uwe na siku njema.
Na wewe pia baba. Haya, asante. Kaka, Mashimba nimepata kazi.
Purchase your tracks today.
Habari yako kijana wangu?
Sijambo.
Samahani kijana wangu kwa yaliyotokea nyuma.
Samahani ya nini? Niambie kilicho kufanya unisimamishe hapa. Sio samahani, samahani. Mbona samahani nyingi? Nenda kwenye point direct. Yaani sio samahani, samahani. Samahani nini? Eh?
Sawa. Leo ni siku ya pili. Msichana wangu simuoni. Ndio maana nilivyokuona nikasema nikuulize, labda huenda ukawa umemuona. Mimi kama mama yake naumia sana. Nimezoea kumuona msichana wangu.
Mimi sijui chochote kuhusu mtoto wako. Na isitoshe yule ni mtu mzima anajitambua, anajielewa. Pengine hata ameenda kwa mabwana zake huko au ameenda kula msele. Unajulia wapi?
Bora nimekuona wewe kaka. Nisikize kaka.
Kuna tatizo?
Ni hivi, mdogo wako kitu alichonifanyia sijakipenda kabisa.
Mdogo wangu mimi?
Ndio wa kwako wewe.
Kuhusu nini?
Mdogo wako kuchukua nguo zangu mimi.
Mdogo wangu mimi?
Ndio.
Nguo gani sasa? Na imekuwaje afike kwako achukue nguo zako bila ruhusa yako wewe?
Alikuja nyumbani kwangu akijifanya kwamba anakuja kunisalimia. Akanambia Naomi, naomba kaniletee maji ya kunywa. Nikaingia ndani, kutoka nje hayupo. Kuangalia nguo zangu juu ya kamba hamna. Kwa nini alikuja kuchukua nguo zangu? Alikuwa anazipeleka wapi? Tena nguo zingine hata sistahili hata kukuambia hizi ni nguo za aina gani.
Kwa hiyo sasa mimi nitajuaje? Je, kama kuna vitu mnadaiana mpaka aje kuchukua nguo?
Sidaiani na Ray mimi. Sidaiani na mdogo wako. Mdogo wako ni mwizi. Mwambie hivi.
Au usinyoshe kidole. Kidole utakuwa mnyoshe huyu huyu rafiki yako. Kwani wewe si rafiki yako yule? Urafiki wenu mimi naujua. Hayo si ya kwenu. Mimi hayanihusu. Ila sema kwa kuwa naenda nyumbani, nitaenda kumuuliza kwa sababu kwanza hapo nimesikiza maneno yako wewe tu. Ya kwake yeye siyajui. Na yeye ni yasikize ya kwake toka hapo nijue kwamba kuna nini kinaendelea. Sawa? Inawezekana mnadaiana nyinyi ni watoto wa kike, mnajuana huko mlikotoka, mambo yenu mlikotoka mnajua wenyewe. Kwa hiyo sasa acha nifike nyumbani nikamuulize, nisikilize maelezo yake na niuanishe na maelezo yako, toka hapo tutajua siku tutakayokutana tutajua tunaelezanaje.
Mkanyane mdogo wewe.
Haya nihusu hayo.
Unakuja unanisimamisha mimi unaniuliza kuhusu mtoto wako ili
Kwako wewe utaona ni mtu mzima, lakini kwangu mimi yule ni mtoto mdogo sana.
Yule ni mtu mzima anajielewa na anajitambua. Akimaliza misele yake huko atarudi nyumbani.
Kijana wangu, hujui ni maumivu gani ninayopitia kumpoteza mtoto wangu. Hujui ni wakati gani ninaopitia mimi. Nimeteseka sana kumlea yule mtoto. Nimepitia magumu na yule mtoto. Haujui
Unavolia hivyo, yani naona kama unazidi kujizalilisha, unajishushia hadhi. Yule ni mtu mzima, atarudi nyumbani akishamaliza misele yake atakuwa ameenda kwa bwana wake tu yule. Sawa? Hivyo tu.
Swala la mtoto kupotelewa na mtoto, mimi najizalilisha. Kuulizia mtoto wangu mimi najizalilisha.
Pengine unaumia sana hivyo wanavyosema, lakini jaribu kuelewa basi kwamba mimi hakuna chochote ninachojua kuhusu mtoto wako, ni hicho tu basi.
Mimi ni mama yake, naumia. Nimezoea kumuona, nimezoea nikipita hivi yuko na mimi, sasa hivi simuoni.
Wewe kikubwa nenda kapumzike nyumbani kuliko kuzurura hivi unavyolia unavyohangaika hangaika, haina maana yoyote.
Nimemlea kwa shida, nimemlea kwa tabu, nimezoea kumuona, amezoea kuniita mama kila saa, kila dakika. Sasa hivi sioni mtu wa kuniita mama. Sioni. Hivi unajua uchungu wa kupotelewa na mtoto? Unajua maumivu? Kijana, mimi ndo ninaisikia maumivu.
Kwa hiyo nataka kusemaje sasa? Mimi nishakwambia kuhusu mtoto wako hakuna ninachokijua. Wewe elewa, yule ni mtu mzima na anajitambua. Kama ameenda kuzurura, kwa ameenda kutembea, ameenda kwa nani zake huko, atarudi nyumbani. Sawa? Kama una lingine la kuniambia hivyo, mimi sijui kuhusu masuala ya mtoto wako. Wewe kama unamtafuta mtafute.
Mani. Huyu mtoto kwa nini mimi ananitia tu majaribu kila siku? Kwa nini mimi kila siku mimi tu?
Ni bora nimekuona. Nimepita kazini kwako sijakukuta. Kuna taarifa nataka nikupe. Wewe ulisema oh, dada yangu umekaa kaa tu hapa nyumbani hauna kazi. Kwa taarifa yako, nimepata kazi.
Hongera kwa kupata kazi.
Asante na utanipa hongera sana. Nimepata kazi tena, kazi yenyewe ni kwa mwanasheria. Sio kama hizo za kwako kazi ambazo unafanya kazi unapauka, yaani ukirudi nyumbani haueleweki nguo wala mwili.
Sasa dada yangu, yaani kabisa hata hujigusi wala hata huwazi. Yaani upo haufikiri wala haikuumi kabisa kuhusu kuondoka mke wangu hapo nyumbani. Alafu sasa hivi anakuja na bashasha. Nimepata kazi. Haya, hiyo kazi mimi nisaidie nini? Kama wewe la kwangu wewe wife mimi kuondoka pale nyumbani haikuumi. Wewe la kwako nataka mimi nifurahie.
Ah! Hivi kakaangu, hivi kweli mimi niumie kwa ajili ya yule mwanamke? Yaani mimi Naomi. Uko sawa kweli? Ah? Sikia nikwambie. Tena unielewe kwa makini na iliingie kwenye akili yako. Ni hivi, mimi ni dada yako na nitabaki kuwa dada yako. Hunizidi kwa lolote, kwa umri wala kwa kazi.
Nilikwambia mambo mazuri yanapatikana hapa katika hoteli ya SG Resort.
Ndio kabisa.
Umejioneaje?
Yaani mazingira ya kwanza hadi nimefurahi sana mazingira ya hapa. Na enjoy kabisa. Ase.
Bana wewe. Kwanza naomba nisikilize.
Ndio kabisa.
Ukishafika hapa kama nilivyokuahidi.
Ndio.
Utalala, utakula, Utakunywa, restaurant, Kila kitu.
Najua. Ndio. Umesahau swimming pool yenyewe nimeogelea leo.
Nilikwambia.
Ase.
Ni safi Na salama.
na salama. Na ulinzi upo wa kutosha.
Wa kutosha.
Kama ulivyoniambia.
Ulichokisahau sasa. Kwenye chakula. Naomba ukienda mikoani kawaambie SG Resort ndo habari ya Arusha.
ndio
Oh, tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi atacha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani nachongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, nguo za kuwazima,